Channel ya MB Tiba Ministry. Katika audio hii utajifunza vinywaji 10 ambavyo ni muhimu kabisa katika swala zima la kunywa, na hii ni kwa sababu tafiti zinaonyesha kwamba mtoto mdogo anapozaliwa cha kwanza huwa ni kunywa. Na ndivyo ilivyo, huwa ni kunywa na huwa anaendelea kunywa maisha yake yote. Kwa hiyo tukija kwenye swala la kunywa, kunywa ni muhimu zaidi sana sana sana. Mtu anaweza akashindwa kula vyakula vigumu, lakini kunywa ni muhimu. Hata kama mgonjwa anahitaji kunywa, uwe kwenye matibabu unahitaji kunywa. Sasa swala ni kwamba unakunywa nini na unatakiwa kuanzia sasa unywe nini na kwa nini. Cha kwanza tunasema ni maji. Maji ni kinywaji cha muhimu na ni kinywaji asilia ambacho unapokunywa kinakusaidia kusafisha mwili na kuburudisha mwili. Cha kwanza. Cha pili ni vinywaji vinavyotokana na nafaka. Kuna vinywaji maalum kabisa. Kuna topic nitaandaa ambayo inaonyesha vinywaji vinavyotokana na nafaka. Kinywaji cha tatu tunasema ni juisi. Ninapozungumzia juisi maana yake ni kinywaji ambacho kinatokana na mboga mboga na matunda. Sizungumzii vinywaji au juisi za viwandani vilivyosindikwa. Sina maana ya kwamba ni mbaya, lakini nini unywe? Tunywe nini? Namba 4 tunasema ni maziwa ya mimea. Kuna maziwa ya mimea, chanzo cha protini na mafuta muhimu sana, lakini vitamini na madini, hani maziwa ya asili ya mimea yana faida hizo. Lakini kuna smoothie juice. Smoothie juice inamaanisha ni juice inayotengenezwa kwa kuunganisha mboga mboga na matunda, ukatengeneza juice nzito ambayo hii ni muhimu sana katika kuweka mwili vizuri na kupatia kinga ya kutosha. Kinywaji cha sita ni vinywaji visivyokuwa na kileo. Tukija kwenye swala la kinywaji visivyokuwa na vileo, kuna divai isiyokuwa na kileo, ni nzuri kwa ajili ya kunywa. Kuna divai, kuna bia isiyokuwa na kileo, ni inafaa kwa ajili ya kunywa, na kuna mchanganyiko wa vinywaji visivyokuwa na vileo, ni vinywaji vinavyotakiwa wewe unywe. Namba 7, kinywaji unachotakiwa unywe kingine ni kinywaji cha limao. Limao inasaidia sana kusafisha na kuondoa sumu mwilini. Kwa hiyo ni muhimu sana tukija kwenye swala la zima la kunywa, unakunywa nini? Namba 8 ni supu ya mboga. Supu ya mboga inapatikana kwa kupika mboga aina moja au nyingi katika maji. Unapopika maana yake hii inakusaidia, inakuwa ni chanzo cha madini na ya chumvi vizuri kabisa. Namba 9 tunasema ni infusion. Infusion hii inapatikana kwa kuchemsha maji na majani, ukatengeneza, ukadraw, ukainfuse kitu fulani ambacho kinakuwa ni muhimu sana katika kusaidia mmeng'enyo na kulainisha choo, lakini pia ni kitulizo. Hapa ni swala zima la infusion. Namba 10 na ya mwisho ni mchuzi wa baridi. Ninaposema mchuzi wa baridi namaanisha ni mchuzi uliotokana na kusaga mboga kama vile gazpacho, ambayo hii ni muhimu sana ndani ya mwili kama chanzo cha vitamini na madini. Hivyo ni vinywaji 10 unavyotakiwa unywe ili kuweka afya yako vizuri na mwili wako katika utendaji kazi mzuri kabisa. MB Tiba Ministry, always forward.